Bwana, maoni ya watu yamekuwa ni mengi sana hapa kwa Rita baada ya Rita kuwa ame posti picha zake katika maonekano fulani hivi mzuri kweli kweli. Maoni ya watu yamekuwa ni mengi. Sasa hapa kuna upinzani kati ya timu Zuchu na timu Rita, wote wako hapa kwa Rita. Timu Zuchu akipromosha matusi, timu Rita wanawajibu kweli kweli pale. Timu Rita wakisifia Rita, wakimsifia Rita, timu Zuchu wanakuja pale wanaponda kweli kweli. Kwa hivyo it's like a competition, yani ni kama kuna mashindano fulani hivi, mvutano fulani hivi ambao unaendelea kati ya timu Rita na timu Zuchu kuhusu Rita na Zuchu. Naona bwana. Kwa hivyo kila mmoja yuko upande wake. So hapa Rita baada ya kuwa ameposti tu hizi picha zake, huyu hapa anasema kwamba Mungu akulinde, Mungu akuoneshe njia nzuri, upate pesa nyingi, matangazo pia upate kazi nzuri, upate na uje kuwasaidia watu. Mimi nakupenda sana dada yangu, Mungu akulinde. Huyu akaja akasema wasipomlipa avujishe rekodi. Anasema we watu wanaogopa sasa hivi kufanya naye kazi. Huyu akaja akasema kwamba Rita we ni mzuri tena sana tu zaidi hata bila ya makeup, kiboko yao kabisa. Zuchu hapa ajipange. Riririririri. Huyu akaja akasema pia kwamba uishi uchochoroni, kwamba unaishi uchochoroni, mbona kila siku uko mahotelini jojo? So wanamuuliza Rita kuwa Rita, mbona kila posti ye yuko mahotelini vipi? Hana anapoishi, mbona hatujawahi kuona nyumba yake? Huyu akaja akasema kwani akiishi uchochoroni wewe na kuhusu nini? Acha ushamba wewe, yuko vacation. So hao ni team Rita, kama nilivyokuambia kuwa kuna kama competition, mvutano fulani hivi ambao unaendelea kati ya team Zuchu na team Rita. So huyu hapa anasema kuwa hata akiishi uchochoroni wewe na kuhusu nini? Acha ushamba, yuko zake vacation. Kwa sasa kwamba vacation gani hiyo? Picha zake zote yupo hotelini, anatuonesha hatuoneshi uchochoro wake anapoishi. Mwanamke maji ya mwisho huyu. Huyu akaja akasema kwamba heka heka tu mwali, kwamba heka heka tu mwali unazo, heka heka tu mwali unazo. Haya, ngoja tu like na tupite kimya. So wanamwambia Rita kuwa heka heka tu yuko nazo. Huyu akaja akasema kazi yako kupiga picha hotelini, mwenzako yuko kwake, ndio maana kila siku kazi kuomba pesa ya kodi huna. So watu wanamwambia kuwa Zuchu yeye yupo nyumbani kwake, anaishi kwake na nini, huku Rita kazi yake yeye ni kupiga picha mahotelini. Huyu akaja akasema Whozu amchukue huyu demo ili amsahau Diamond na Zuchu, la sivyo kumsahau Diamond na Zuchu itakuwa ni kazi kweli kweli. Huyu akaja akasema kabaya kenyewe. Huyu akasema kwamba mdangaji sugu. Huyu akaja akasema udangaji wake wewe na kuhusu nini? Huyu akaja akasema fekelo la Rita tulia, kwa sababu kwamba wewe mwenyewe fekero vile vile, kwa sababu kwamba kwani mimi na wewe kwamba kwani mi ni wewe utahangaika sana. Hapa naona hawa ni watu ambao wanabishana kwa sababu kwamba mara hii kwamba mara hii tu umechambika hivyo, mara hii tu umechambika hivyo. Huyu hapa anasema, anasemaje huyu? Anasema kwamba pozi la kuombea kodi. Huyu anasema jinsi kali available. Okay, matangazo hayo. Sasa pia kwamba anasemaje shemu wake Tosi. Huyu anasema mashallah, mtu wa maana kabisa na kukubali sana, damu kubwa, karembo kenyewe kadunia. Hii haki mzenji akose usingizi. Mashallah, Mungu fundi bwana. Huyu akaja akasema uso mpana, kwa sababu kwamba huyu dada ni mzuri haswa. Wengi mnamuona tu Insta, kutana naye live ni balaa pia. Punguzeni makasiriko, tafuteni pesa, pumbavu zenu. So huyu hapa anasema kuwa Rita ni mzuri kweli kweli. Wengi wanamuona Insta, lakini ukikutana naye live ni mzuri balaa. Huyu akaja akasema pia kwamba anasemaje huyo? Anasema those shoes no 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 no, otherwise the beautiful. Huyu akaja akasema Shem Tosi hajakucheki, Shem Tosi hajakucheki. Huyu akasema kwamba Watanzania bwana. Huyu akaja akasema pia kwamba go girl, achana na washauri. Huyu akaja akasema Tosi. Huyu akasema kwamba kama shemu wake Tosi, feel loved from Kenya. Huyu akasema pia kwamba mpendeza sana, pisi kali. Huyu akasema kwamba mna makasiriko huku nje.
Kwa hiyo mtu asijiposti jamani, Rita hapo hapo wala hatusibanduke, kwa sababu kwamba binti mzuri, we ni mzuri sana tu, watu wanakuegemea wewe. Anasema kwamba hawajauliza vipi upande wa pili. Huyu akaja akasema mpore mwenyewe, she's beautiful, kazuri kenyewe, komesha mama. Huyu akaja akasema bwana leo umevaa. Huyu akasema pia kwamba bwana wewe ni mzuri sana sweetheart. Huyu akaja akasema kwamba sijui nitue kwako, kwa sababu kwamba beautiful, kichomi ulifeli wapi? Anasema kwamba mke wa kaka na ni shemu wake tosi. Huyu akaja akasema kuwa leo umeharibikia, kwa sababu kwamba bode tu inawanyima raha. Rita we ni mrembo sana, karembo kenyewe. Anasema ninachoshangaa Zuchu kama hajasikia kitu vile. Huyu akasema kwamba tupumzishe basi, wewe ni mzuri tu. Huyu akaja akasema kuwa we mkali bwana, wakubali wakatae. We ni mkali bwana, hilo wakubali wakatae. So watu wanamwambia Rita kuwa ye ni mkali, wakubali wakatae. Mtoto kazaliwa Jumapili huyu, Mungu katulia akatoa kitu kizuri kwelikweli. Kwa sababu kwamba asilimia ya wasichana katika comments section wanachuki na wivu sana na wewe mama. Huyu akaja akasema ndo hapo sasa, yani sijui ni kwa nini wanamuheti, nashangaa sana. Akasema kwamba huo ni ukweli kabisa, kweli kabisa. Akasema pia kwamba wanaosema hutaolewa wengi wanawake, wanaume tumepanga kuwashangaza. So ndo hivyo, hizo ni baadhi ya comment za watu. Weka comment yako hapo chini na sisi tutapita nao, na subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.